Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Rais mteule wa Marekani anasema rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anahitaji kumwona haraka iwezekanavyo. Rais Putin anasema anataka kukutana nami haraka iwezekanavyo, Trump alisema katika kongamano huko Arizona. Kwa hivyo itabidi tusubiri, lakini lazima tukomeshe vita hivi. Vita hivi vinatisha, vinatisha, anasema Bwana Donald Trump. Trump ambaye atarejea ikulu ya White House mwezi wa Januari, awali alisema wakati wa kampeni kwamba akichaguliwa kuwa rais anaweza kumaliza vita hivyo chini ya saa 24. Hivi majuzi alikosoa uidhinishaji wa Biden kwa Ukraine kutuma silaha za masafa marefu zilizotolewa na Marekani kushambulia eneo la Urusi. Idadi ya wanajeshi waliouawa ni ardhi tambarare na risasi zinapaa, risasi zenye nguvu, bunduki zenye nguvu, na kitu pekee kinachoweza kuzuia ni mwili wa binadamu, Trump alisema, akisisitiza kwamba vita vya Ukraine visingefanyika iwapo angekuwa rais wa Marekani wakati huo. Bwana Trump anadai kwamba vita vya nchini Ukraine vimesababishwa na Marekani, hasa katika utawala wa rais wa sasa Bwana Joe Biden pamoja na timu yake, lakini pia akishirikiana na baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya pamoja na NATO. Anasema hata katika baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya hayakupendezwa na vita hivi, lakini ni Joe Biden ambaye ameshinikiza kufanyika kwa mapigano ndani ya Ukraine, lakini pia akisisitiza zaidi kwamba vita hivi vingeweza kuzuilika ikiwa tu rais wa Marekani Bwana Joe Biden asingekubaliana na kupeleka silaha huko nchini Ukraine au angekaa meza moja na Bwana Vladimir Putin wa Urusi pamoja na Volodymyr Zelensky. Lakini kwa kiasi kikubwa wamempa nguvu Bwana Zelensky kwa kumpa silaha kiasi kwamba ameamua naye kuingia vitani kupambana na taifa kubwa kama vile Urusi. Rais huyo mteule wa Marekani anaeleza. Hata hivyo, ameweka wazi kwamba mnamo Januari 20, ndani ya masaa 24 baada ya kukabidhiwa urais, basi ataweza kuvikomesha mara moja vita hivyo vinavyoelekea ndani ya miaka 3 sasa tangu kuanza kwake mnamo Februari mwaka 2022. Mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo yanatokea wakati huu, hususan kutokana na vita baina ya Urusi na Ukraine. Lakini kubwa ni kile alichokisema rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump kwamba mpango wake ni kuvimaliza haraka vita hivyo ambavyo vinapoteza watu na kusababisha madhara makubwa kwa mataifa hata yale ya Umoja wa Ulaya na hata ulimwenguni kote. Kwa hivyo mtazamaji, na wewe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na unaweza ukasubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News.